Naam, so dakta mpenzi mtazamaji, popote pale ulipo, moja kwa moja kutoka Pride Inn siku ya leo tutakuwa tunasemezana naye Miss Valentine 2024, Miss Valentine Diani 2024, na tutakuwa tunasemezana naye mengi zaidi kuhusiana na swala zima la uanamitindo, nikizungumzia modeling na shughuli nzima ya entertainment industry katika maeneo ya kaunti ya Kwale, nikizungumzia Diani to be more specific, ili tuweze kujua ni vipi tutaweza kuwa tunachanganua maswala tofauti tofauti. Lakini nikukumbushe tuko ndani ya Pride Inn, moja kati ya hoteli tajika zaidi, hoteli ambayo imeweza kujizatiti kuhakikisha inatoa huduma ambazo zinakufaa wewe mtalii wa ndani ya taifa hili na nje ya taifa hili la Kenya. Kwa hiyo ganda nasi mwanzo wa mdahalo huu hadi pale utakaposema imetosha. Karibu sana ndani ya Talanta Mwanza Media.
Asante.
Yes, unajisikiaje kuwa katika mazingira haya siku ya leo?
Najisikia poa sana.
Yes, naona umevaa taji kabisa na tunatambua wewe ni Miss Valentine, lakini mbali na kuwa Miss Valentine tunaona uko na tuzo nyingi zaidi. Tungependa kwanza uweze kutuonyesha tuzo hizo, tueleze hii ni ipi, hii ni ipi, hii ni ipi, ndio tuweze kuendelea.
Asante sana.
Yes.
So hapa nilianza mtindo wangu wa design. Hii ni Miss Tharaka University Fresher.
Yes. Yes.
Nikianza saa shule campus life.
Yes. Naam.
And then after hapo nikaenda kuwania like Miss Tharaka University as a whole, so nilikuwa first runners up.
Yes.
And then like nikabeba hivi.
Hivi kidogo. Yeah. Yes. Okay. Ha, alafu tunaona kuna nyingine hapo umeivaa.
Sasa hii hapa, hii ni ya huu mwaka.
Yes.
Hii unaona ni 2023, hii ilikuwa like 2021.
Yes. Yes. Yes.
2021, 2023, and then this one is for 2024.
Okay. Okay.
Yeah.
Naam. Hizo ni baadhi tu ya tuzo ambazo uko nazo.
Hizi ni baadhi na kuna zingine sina hapa, ziko nyumbani.
Okay.
Unajua kuna wakati ukiwania tuzo unaenda nyumbani, wazazi pia wanafurahia.
Yes.
Kama mimi wazazi wangu wanafurahia talanta yangu, so lazima niende nyumbani niwaonyeshe.
Yes, yes. Okay. Naam.
Yeah.
Tunaona kuwa unatueleza uko na Miss Tharaka Freshia na Miss Tharaka University, hizo tuzo. Pengine uanze kwa kutujuza ulipokuwa huko ulikuwa unasomea taaluma gani hasa?
Oh, nimesoma shule kuu Tharaka University, hiyo iko Tharaka Nithi County, na nimesomea Hospitality in Tourism and Hotel Management.
Yes. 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 Naam.
So I'm currently a receptionist at Safari Beach Hotel.
Yes. Okay.
Yeah.
Safari Beach Hotel.
Yeah.
Nimewahi kuwapo kipindi fulani nikiweza kufanya mdahalo na mchambuzi wa kisiasa anaitwa Somebody Amunga, nimemsahau jina. Tulikuwa tunafanya kipindi hapo. Tumeona tumezungumza sana na najua DOP wangu lazima najiuliza leo, sitaki kuuliza majina. Najua mdahalo uko juu zaidi. Ningependa pia uanze kwa ujitambulishe majina yako rasmi kwa mtazamaji ili aweze kujua kwanza tunazungumza na nani hasa.
Asante sana. Ni venye tumeanzia katikati.
Yes. Yes.
Kwa majina naitwa Florence Nahayo Omondi, natoka Siaya, mimi ni Mjaluo.
Yes. Yes.
Mimi ndo wa kwanza kwenye familia yetu.
Yes.
Na najituma sana, si kwa masomo, kwa talanta yangu hasa naipenda.
Okay. Yes.
Ndio.
Ni nini kina kuinspire sana kwenye entertainment industry?
Kenye kina nifurahisha kwa entertainment industry is just that napenda kufanya kitu yenye mimi napenda, nafanya kenye mimi nataka.
Yes. Mm-hmm.
Just like I want to be me, I want to do me.
Yes.
So for the entertainment industry, unajua kuna changamoto tofauti tofauti.
Yeah.
Hawezi pata kuna mahali kuna tu mtiririko, lazima kuwe na changamoto kadhaa kadhaa.
Ni kweli.
Sasa kenye mimi napenda, nakuwa inspired na Lupita na inanionyesha like nafaa kupigania kile ninachokitaka.
Mm-hmm. Yes.
Nafaa kupigania. Nikitaka kitu lazima nijitume ndio nikipate.
Mm-hmm. Yes.
Manake apart from kufanya kazi kama receptionist, nikiwa nje nitakuwa nimeboeka and then itafanya nianze kufanya vitu zingine zenye hazifai.
Yes. Yes.
So nikiwa nje ya hoteli huku na enda kwa entertainment industry.
Mm. Okay.
Yeah.
Na kabla tuweze kuingia katika event yako hivi majuzi, nataka tuweze kwanza kukupatia kongole kwa kuweza kushinda Miss Valentine Diani 2024.
Asante sana.
Yes, tuseme kuwa ni moja kati ya hatua ambayo umeweza kuipiga katika tuzo zile.
Yeah.
Ulitarajia ulipokuwa unashiriki katika tuzo zile, ulitarajia kuwa utachukua tuzo?
Kusema ukweli, nikishinda hiyo tuzo nilikuwa nimejitayarisha, nilikuwa najua kila kitu ninachokifanya nakifanya kwa ubora wangu, nafanya kile ambacho ninachokipenda.
Yes. Naam.
You know, ukiwa a model lazima uipende, lazima itoke ndani yako.
Yes. Mm-hmm.
Ukifanya juu mtu anaifanya, kuna venye haiendani.
Mm-hmm.
So ni kitu napenda na nilikuwa nimejitayarisha, ila kulikuwa kuna like Mashindano ilikuwa juu.
Okay. Yes.
Sasa ilikuwa like naona kama si mimi ni yule, lakini
Yes, nataka tuweze kuangalia kitu kimoja.
ni hiyo.
Umeshiriki katika Miss Valentine na pia umekuwa moja kati ya waamuzi katika Karaoke Fashion Fusion na pia umekuja ukatengeneza event yako juzi pale Full Moon Rooftop pale. Nataka uweze kutuelezea, je, tukiangalia swala zima la wanamitindo ama modeling katika kaunti ya Kwale, unahisi kuwa kuna mahali wanaenda? Kwa sababu tukiangalia nyote mlioweza kufanya hivyo ni watu binafsi, mmeweza kujitolea kufanya hivyo.
Ndio.
Je, unahisi kuwa hiyo nguvu iliyowekwa ikilinganishwa na miaka iliyopita eneo la Diani, modeling inapiga hatua zozote?
Ndio, kulingana na watu nimekuwa nao kwa sasa tangu tuanze, naona modeling inaenda mahali.
Yes. Naam. Yes.
Inaenda mahali vile tunataka tukawa tutakuwa tunaweza pata msaada kiasi, yani ile ya kutuboost.
Yes. Yes.
Because mimi niko na ni shule ndogo ya models inaitwa Star Shine Models.
Yes. Yes.
So hao ni stars, those are stars.
Yes. Yes.
Na nataka wa shine, unaona. Na wako na like ndoto kali kali sana, wanatuambia tunataka hii mwezi tuende tufanye usafi kwa bahari, maanake tunataka kujali wanyama walio kwenye maji, alafu tunataka kujali pia biashara yetu, maanake hii bahari inatuletea biashara, wageni wanakuja wengi kwa ajili ya hii.
Yes. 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 Naam.
Na wanatuambia tunataka tufanye mtindo, tuonyeshe watu mnafaa kuvaa nguo hizi tukiwa mahali fulani.
Yes.
So like tunajituma, of which tukipata tu like mtu akututia ujasiri, like kutupatia company, tutaenda mbali sana.
Yes. No. Okay.
Si hata modeling peke yake, siko hapa kwa ajili ya modeling peke yake.
Yes.
Nataka ni support talanta zote, lakini sasa unajua tunaenda hatua na hatua.
Okay.
Ya, kuna zile zenye zinafanyika tu kwa urahisi haraka, kuna zile zenye kama unaona hiyo ya swimming haiwezi kwa haraka hivyo, lazima tuende step by step.
Yes. Yes. Okay.
Yeah, we have to have a foundation.
Kuna jambo lingine ambalo nataka tuweze pia kuliangalia kidogo. Kumekuwepo na tunaweza kusema hulka ambayo imekuwepo, hulka tabia ambayo imekuwa ikirudiwa ikirudiwa ikirudiwa, imekuwa ikifanyika katika soka na tumeweza tukijadili hapa, lakini tukaona pia baada ya muda kukafanyika mabadiliko. Kulikuwa na ile tabia ya kuwa wanasiasa ama watu binafsi wanakuja wanaweka football leagues, watu wanacheza, alafu inaishia pale. Kama mshindi anatoka na 500,000 anapatiwa 500,000 anaenda, ama 100,000 anapatiwa 100,000 anaenda, anapatiwa majezi anaenda, inaishia tu hapo. Lakini kwa sasa hivi tukaweza kuona katika soka watu wanapoweka michezo ya soka wanaleta scouts from big teams, wanaweza kuangalia wachezaji pale. Kwa hiyo huenda ikawa timu haikuweza kuchukua kikombe, haikuweza kushinda pale, lakini katika ile timu kuna wachezaji ambao waliweza kuonyesha mchezo wenye natija na moja kwa moja wanachaguliwa, wanaenda kushiriki katika timu zingine kubwa. Kwa njia nyingine ama nyingine, ajira inapatikana. Tukija kwenye models, nataka tuweze kuangalia, je, umodel unaishia wapi baada ya kuwa mtu amemodel, ametuzwa? Watu wana model tuseme kama 10, si wote watapata kutuzwa, kuna wengine pengine hawatatuzwa.
Ndio, ndio.
Hawa walioshiriki ama wale walioshinda, je, zile tuzo ndio mwisho ama kuna kipi ambacho mnafikiria kukifanya ama mmekifanya ili siku zijazo model industry iwe itakuwa ina motivate watu wengine kuweza kuingia, kwa sababu haishii tu kwa tuzo?
Sasa kama wako modeling, sasa tukipewa tuzo hiyo ndio mwisho wako?
Yes. Naam.
Hapana.
Yes.
Hapa tukipea mtu tuzo, tunakuonyesha hadi tabia unafaa kuwa unafanya wewe kama model, venye unafaa kujibeba, mavazi yako, kila kitu.
Yes.
And sasa kwa hii modeling tunataka pia, tunaonanga kuna wakati unaona like Miss Kenya ameenda kutu represent outside.
Yes.
So that is what we are doing. Kwa hao wenye wameshinda tunawatia nguvu, tunawa guide, like tunatembea na nyinyi kwa kila hatua ili na nyinyi muebuke mwende mtu mrepresent hii country yetu nje, mng'ang'anie na wengine, mtuletee tuzo pia sisi kama sisi.
Yes. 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 Naam.
Si eti inaishia hapa.
Yes.
Ikiishia hapa hiyo we ni mzembe, trust me.
Yes.
Na sasa hatutaki hiyo uzembe, ndio maana tunasema ikiisha hapa, hata yule mwenye hajashinda, unajua kuna venye maybe wewe hujashinda juu nguo zako hazikukuwa sawa.
Okay. Yes. Yes.
Utapata huyo hakushinda juu maybe hiyo siku alipanic, ilikuwa siku yake ya kwanza, but yuko sawa.
Yes.
Sasa tunawa guide kila mtu, tunatembea naye kwa kila hatua, tunakwambia wewe utafanya, utakuwa Miss, utaenda kwa competition ya Miss Earth, huyu aende Miss Kenya, huyu aende Miss Universe. Unaona, like tunawa guide tu ili mtu represent nje na nyinyi pia muone like furaha ya kuwa mwanamtindo.
Yes. Okay. Niruhusu nizungumze na mtazamaji. Mpenzi mtazamaji, kama unavyojionea, basi kuna mengi zaidi ambayo hapa tunazidi kuyajadili kwa njia moja ama nyingine kuhakikisha kuwa tunakupatia mdahalo wenye natija. Tuko naye Florence ambaye tunazidi kusemezana naye. Huyu ni mwanamitindo model ambaye pia ni mkereketwa Wa masuala ya kisanaa, nikizungumzia entertainment industry, ndiposa tumeweza kukaa naye kwa mkao wa kutulia, wengine wanauita mkao wa kula, ili tuweze kusemezana kuhusu sanaa ya Diani, ni kipi ambacho kimeweza kuandaliwa, kipi ambacho kimeweza kuzungumziwa. Na kwa sasa hivi kama unajiunga nasi, tuko katika hoteli ya Pride Inn iliyopo katika maeneo ya Diani, na tumeingia katika hatua ya kuweza kuzungumzia. Kuna wafanyi biashara tofauti tofauti, kuna mashirika tofauti tofauti huku nje, na mimi naweza kusema jambo hili niseme ni Diani peke yake kati ya maeneo mengi ambayo nimeweza kupita Mombasa, Nairobi, Machakos, Voi na nikaweza hata Kisumu, nikaweza kuona business nyingi sana wame embrace the system of brand ambassadors.
Yeah, sure.
Na brand ambassadors tunaona kuwa ni watu ambao wanatoka katika mashirika, wanatoka katika industry pengine ya either TikTokers, either ni wasanii, either ni wasanii wa muziki, nikisema wasanii, either ni models.
Yeah.
So hichi kitu lazima kifanyike. Nilikuwa nikifanya mdahalo na mmoja kati ya wageni walioweza kuhudhuria your modeling event ambayo ilipita, tukawa tumeketi pamoja, tukawa tunazungumza pengine Diani shida iko wapi, na katika mdahalo wetu tukakuja na swala moja tukasema kuwa saa zingine jamii inataka kuaminishwa kuwa you need this thing in your business. Pengine unahisi umefika wakati mnapofanya tamasha za modeling muweze kuhusisha kampuni mbalimbali ili kupitia pale tuzionyeshe kuwa ipo sababu ya wao kuwa na brand ambassadors ambao ni hawa models.
Asante sana kwa hilo. Kenye kimefanyika kwa Diani ndio kenye nimesema ni ukweli.
Yes.
Ni kuwa wana Diani, like vijana wa Diani wamekuwa like ni kama walikuwa wamezembea, ni kama wamelala, unaona.
Yes.
Unajua kama umekaa umetulia, kuna mtu atajua kuna uwezo wa kufanya kitu kama hiki.
Naam.
So walikuwa wametulia, hawajajitolea.
Yes.
Sasa after event yenye ilifanyika, sasa lazima tuwatafute, tuwatie moyo, tuwaambie hata kama wako na experience mbaya, mara sijui event iliwahi fanyika na tuliscamiwa. So tunafaa kuambia you don't stay in the past.
Yeah. Yes.
You have to move on.
Naam.
Ilifanyika, ilishafanyika. Sasa hivi mshajua mwenye ako na nyinyi ni mtu aina fulani.
Yes.
Sasa ndio maana mimi nikaweka hii event na nikaita pia kuna wanabiashara pia walikuwa hapa, hata kama hawakutajwa walikuwepo.
Yes. Yeah. Yes.
Sasa nawaita kuona like waone hii modeling iko Diani, si ati Mombasa peke yake, iko Diani.
Yes. Yes.
And then unaona kama model pia wanaweza wasaidia kwa biashara, si hata model peke yake, wanaweza wasaidia kwa biashara, wanaweza wa advertise as well the clients, unaona.
Yes. Yes.
Sasa hiyo ni kitu yenye iko, hiyo ni kitu yenye iko, ndio maana like lazima tukuwe na events, lazima tujiuze nje ndio mjue kenye tuko nayo na kenye tunaweza fanya.
Yes.
Na pia wewe kama kwa biashara uone huyu atanifaa kwa mahala fulani, nimchukue atanisaidia mahali fulani, ama hata nisaidia yule mwingine ndiye atanisaidia.
Naam. Yes.
Kama ulivyoona wako na venye ulivyoona wakitembea, si uliona wako tofauti, kuna wengine wako na mwendo tofauti, wengine wako na sura, wana apply faces tofauti tofauti.
Yes. Naam. Yes.
So wewe kama mwanabiashara ukikaa unaona yule atanifaa kwa kitu fulani.
Okay.
Yeah.
Yes. Nataka tuweze kuzungumzia kitu kimoja alafu uweze kuniruhusu tuweze kuzama, tupate tama la maji kidogo, tupunguze temperatures alafu tuweze kuendelea. Tunataka kuzungumzia gender, issues za gender katika masuala ya modeling ama wanamitindo. Tutasema kongole kwa mabinti ama watoto wa kike kwa sababu wameweza kujitokeza pakubwa zaidi na wamekumbatia modeling. Lakini tukija kwa wanaume, naweza kusema ni mara ya pili naweza kuhudhuria events za modeling na nagundua kuwa model wa kiume kutoka kaunti ya Diani anakuwa mmoja peke yake katika hizi modeling. Model ya kwanza ikiwa Karaoke Fashion Fusion, model ya pili ikiwa ile yako, naona kuwa ni mmoja peke yake. Unahisi jinsia ya kiume wanaangalia vipi modeling? Mbona hawajaikumbatia?
Okay, kwa hiyo swala nadhani jinsia ya kiume like manake wengi nikiongea nao wananiambia, unajua niliwaambia nataka ni support kila njia.
Yes. Yes.
Sasa wanaume seti wanaiangalia kwa vibaya, ni venye wanaona siwezi make it.
Yeah.
Yaani wanaona tu like hao hawawezi tembea kama wanaume wengine. But kuna wenye nimewagather nimewaambia kila mtu huanza na hatua, kila kitu inakuanga na foundation.
Yes.
So lazima uanze na mahala fulani uanze. Sasa ukiangalia kama yule kijana yeye amekuwa like hata hajui kenye anafanya, anajua kenye anafanya hata isikuwe bora, lakini lazima ajionyeshe.
Yes.
Unlike vijana wengine wameona tu like hapana, hiyo ni ngumu, like niseme wanaona haya, na mtu mwanaume hafai kuona haya.
Yes.
Ukishaona haya na we ni mwanaume, utafanya sisi tutakukanyaga.
Okay.
Unaona? Sasa ndo naambia wanaume wenye wako hapo wa Diani, mjitokeze. Hii modeling haitaki wanawake peke yake, hapana, ni kitu like unisex. Unaona?
Haibagui ati sijui ni msichana, sijui ni hapana. Kuna mahali nataka kijana. Ndio maana unaona kama kwa ile event nilikuwa tuna kijana mmoja na seti sijapata.
Yes.
Kuna wengine nimepata wameniambia hii sitaweza, manake sidhani kama naweza tembea kama hao wengine.
Okay.
Unaona? So kenye iko ni wanaona haya, si eti wanaiona kwa njia mbaya ama sijui eti wana feel frustrated. No, ni aibu wanaona, wanaona maybe hawawezi make it, but they can make it.
Yes. Okay.
Yeah, it's all about determination. Yeah.
Tutarajie event nyingine ya modeling hivi karibuni?
Yeah.
Lini ama bado inapangwa?
Bado tunapanga, tarehe haijatoka, but event inatoka, inakuja.
Yes.
Nataka kama vile nimekuambia, nataka kusupport like kila talent. Sasa kuna hawa vijana wangu wanapenda muscles zao, wanainua gym.
Yeah. Yes. Yes.
So like nataka niwaangushie event yao na wao wasikie like wako hapo.
Yes. Okay.
Yeah.
Watu wa gym.
Yeah.
Okay, sasa nitaongea na wapiga picha wangu kama pia hao ni watu wa gym. You accommodate them there.
Yeah.
Niruhusu tuweze kuzama kisha turejee, lakini nikupatie tu taswira ya mambo ambayo tutazungumzia wakati tunarudi. Mpenzi mtazamaji, kama unafikiria kubonyeza kidude ukimbie, nataka nikukumbushe kuwa hupaswi kukimbia kwa sababu tutazungumzia swala zima la mahusiano, tutazungumzia swala zima la mchango wa serikali, tutazungumzia swala zima la anaiona Diani ikiwa wapi siku zijazo, na pia tutazungumzia swala zima la pressure ambayo anaipata katika kuweza kuwakuza models na wasanii kwa jumla. Mimi nafahamika kama Andalla Francis Dennis. Kama unajiunga nasi, tunazama katika awamu ya pili tuweze kupata tama la maji kidogo, alafu tutaweza kurejea. Kwa hiyo salia hapo hapo ulipo, usibonyeze kidude. Mabadiliko ya nukta kuwa sekunde na sekunde kuwa dakika, dakika kuweza kuvunja ungo na kuwa masaa, ndicho tunachokiita wakati ama ongezeko la muda katika maisha ya binadamu. Katika kipindi cha Talanta na Sanaa, kadri muda unavyosonga, miaka inavyokimbia, kuna mengi zaidi tumekuandalia. Kaa kitako tukuletee uweze kuyaona.
Kwamba endelea kusapoti pale unapoweza kusapoti.
Na mpenzi mtazamaji, karibu, tuko naye Miss Valentine Diani 2024. Tunazidi kusemezana, anafahamika kama Florence na ameweza kuweka event yake hivi majuzi na tukaweza kusemezana zaidi. Nataka niingie katika kile kipengee ambacho watazamaji wote huwa wanakipenda sana na nikikosa kukizungumzia kinaleta utata. Madam Florence, eh? Tunajua kuwa wana mitindo, wana hulka ama tabia ya kuwa warembo, hiyo ni kawaida, na tuwezi ficha swala zima la kuwa kizuri kinajiuza, wengine wanasema kibaya kinajitembeza.
Yeah. Wacha jitembeza.
Yes, na wana mitindo ni kutembea pengine mbele ya watu, kuweza kuona kazi ambazo mnazifanya, na kwa bahati nzuri tuseme kuwa Madam Florence mbali na kuwa mwanamitindo ni binti anayejituma. Nataka tuweze kutueleza kwanza, uko katika mahusiano?
Ndio.
Okay, tukizungumzia mahusiano, hebu tuelezee mahusiano yako yako aina gani? Is it permanent? Is it wait and see? Is it come we stay? Is it marriage? We need to get it the way it is.
Okay. I'm not married, I'm not engaged, but I'm just in a relationship.
Yes.
Like I have someone.
Okay,
Yeah, I can't say I'm single and I'm not single.
kwa ufupi hauko soko.
Siko soko na nikiwa soko pia ni sawa. Unajua kila kitu kuanga na mwisho pia.
Okay.
Sasa nikisema ati mara nimeoleka, hapana, sijaoleka.
Yes.
Sijakuwa engaged and tuko mahusiano, boyfriend, girlfriend.
Yes. Kuna juzi nilisema kitu mahali kidogo kikaleta utata. Nilisema nobody is normally single, people snatch people from people. Unaamini katika hiyo statement?
People snatch people from people.
Eh,
Yeah, sure.
huo ndio kweli. Haya, sasa kwa sababu tumekubaliana, sitaki nikupress sana. Mchango wa serikali katika swala zima la ukuzaji ama uboreshaji wa talanta ama sanaa ya modeling utauzungumziaje? Kwa sababu tunaona kuwa wamekumbatia michezo ya soka tu, michezo ya soka na sasa hivi pia wamekumbatia volleyball, na tukiangalia michezo mingine kama modeling, sanaa ya modeling, sanaa za maybe swimming hazijakumbatiwa. Unahisi kuwa kuna mahali tunafeli ama ni kipi ambacho sisi hatukifanyi pengine kama wananchi ama serikali haifanyi? Shida iko wapi?
Shida kwa serikali, kusema ukweli, serikali imeingia sana kwa sanaa ya soka hizo za mpira, unaona iko ndani sana kushinda huku modeling, lakini siwezi sema eti iko ndani sana.
Yes. Yes. Yes.
Unaona kama saa hizi Mheshimiwa Ababu Namwamba anasaidia sana wanamitindo model.
Yes. Yes.
Utamwona like kuna venye amejitolea.
Yes.
Tukitoa watu wetu kwenda nje, anaungana nao.
Yes.
So labda tunaweza sema hizo nyakati tumekuwa hatujajitoa nje, tujakuwa hatujaonyesha kile kitu cha chenye tuko nacho cha muhimu, unaona.
Yes. Yes. Yes.
Lakini kwa sasa wanaanza kuona. Sasa hapa Diani nayo nikizungumza like sijaona mwana siasa yeyote yule amejitokeza.
Yes. Yes. Yeah.
Kuna wengine hadi nimeongea nao wanasema, "Ah, nitakuwa na nyinyi," lakini sasa like hawaonyeshi hata kidogo.
Okay. I think mimi kuna kitu nataka kusema na nimekuwa nikikisema, nilisema tukiwa na Georgina hapa, nikasema tukiwa na Jabari, nilizungumza na watu wengi kuhusu hilo swala, nikasema kuwa shida ambayo wasanii wa Diani tuko nayo, nikizungumzia sanaa nzima kwa ujumla, ni ukosefu wa kuongea kwa sauti moja, kwa sababu mwanasiasa ama kiongozi siku zote anataka kitu ambacho kwa lugha ya Kimombo tunakiita numbers. So numbers inamaanisha kuwa mimi na kundi langu, Florence na kundi lake, director wangu hapa na kundi lake, wengine na makundi yao, tuzungumze kama kundi moja. Tukishazungumza kama kundi moja, tukipeleka mapendekezo yetu kama kundi moja, tutakuwa tunasikizwa, kwa sababu I think huo ndio mfumo ambao watu wakereketwa masuala ya soka wanafanya, na ndio maana wanasikizwa. Kwa hiyo mimi nafikiria kuwa tungeanza kusolve the problem of the lines ambazo tumechoreana sisi kama wasanii, makundi ya wasanii, kuwa Madam Florence akifanya event yake ya modeling, mimi sitaenda kwa sababu mimi niko na event yangu. Mtu fulani akifanya event yake, mimi sitaenda kwa sababu ako na event yake. I think hiyo ndio inakuwa shida kubwa, ukosefu wa umoja. Kuna kaunti ambazo zina support pakubwa masuala ya modeling, lakini huko hayasapotiwi.
Yeah.
Kwa hiyo wakati ambapo tunalaumu wanasiasa, pia mimi nahisi itakuwa bora tuweze kurudi the drawing board, tuangalie kuna mahali sisi hatucheza wala ama unaonaje?
Ndio, ni ukweli kwa sababu huwezi niambia mimi kama mwanamtindo nitaenda kujitetea pale peke yangu na niko na wengine.
Yes. Yes. Kweli? Yes.
Unajua hata wako wanaona like, mbona nimsaidie huyu peke yake. Ni vizuri kama tunajitokeza kama sisi na sisi tunaenda.
Yes.
Unajua ukienda somewhere you have to present something.
Ni kweli?
Huwezi ondoka pale unaenda usaidie, usaidie umefanya nini? Unajua you have to go there with a sample. You show this is what we are doing.
Naam.
Ndio aone kama hii ni kitu ya maana, hii ni kitu inasaidia, unaona.
Yeah. Yes.
Lazima you present something to them.
Yeah. Yes.
But unaenda pale hakuna event yoyote umecontest, like una feel tu unaweza model but hakuna event yoyote.
Ni kweli.
So unajua anashinda like, are you a model or who are you, or you are a prostitute, unaona.
Yes. Ni kweli.
Sasa hiyo ni kitu kingine tofauti sana. So like lazima sisi kama sisi tujitokeze because no one can be successful alone.
Yes. Naam.
You have to have good friends and good people that will help you to, will support you to be successful.
Naam.
Unaona?
Yes.
Sasa tukijitolea sisi kama sisi, kama tuseme mimi niko na hiyo academy na si ati ni hiyo academy peke yake niko nayo, niko na hawa vijana wa muscles na whatever.
Yes. Yes.
Sasa hawa wa dancers ndio natafuta. Sasa unajua tukiwa kama tuko nao wote, nikienda nikiambia pale mheshimiwa, mimi niko na hivi na hivi na tunataka tufanye event moja hivi na hivi.
Yes.
Unajua namwambia ni hivi na hivi na tuko na upungufu sehemu fulani, ataona ni kama karibu talanta yote, na hata akiuliza ni nini mshafanya papa, hata akiangalia, ukimuonyesha video, akiangalia afanye research, atapata ni ukweli umefanya.
Yes. Yes. Yeah. Ni kweli.
Hiyo ni njia rahisi sana. Sasa tuwezi tukawalaumu eti wana support sana wanasoka.
Yes.
Wanasoka wanajituma, wanaongea lugha moja kama hao, wamejitokeleza.
Naam.
They present it, they do it out, they shout it out.
Yes.
So we also need to shout it out, do our best and then shout it out.
Yes.
That one we will get help. But when we are seated back here comfortable and waiting for them to come and help us, that is a no.
Okay.
Yeah.
Yes. Nasikia umezungumza, umetaja neno sample. Unajua sample ni moja kati ya neno ambalo lilitufanya pengine sisi wengine tuweze kufanya bidii, kwa sababu tushaenda mahali tukaulizwa what's your sample, alafu tukakuwa na maelezo mengi na viswahili vingi ambavyo kweli vina uwezo wa kufanya kitu, lakini watu wanataka kuona. Kwa hiyo nahisi ipo haja, tunakubaliana kuwa ipo haja ya wanamitindo ama watu wa sanaa ya models kuja pamoja kuwaonyesha wanasiasa kuwa sisi kama kundi tunataka kitu hichi na hichi kifanyike, kwa sababu at the end of the day kuna mgao wa masuala ya talanta, masuala ya kisanaa, na endapo tutafumbia macho swala hili, mwisho wa siku itakuwa linatumiwa katika masuala mengine, na hapo ndio tutakuwa na fasiri ya ufisadi.
Yeah.
Kumbe sisi wenyewe hatukuweza kujitokeza kuweza kufanya hivyo.
Yeah, ndio. Hatukujirepresent vizuri.
Yes.
Yeah.
Unaiona Diani ikiwa wapi ndani ya miaka kama miwili ijayo kisanaa, tena to be more specific modeling?
For modeling, unaona, okay, kama hapo awali wamekuwa wakifanya modeling, but unajua you have Modeling iko tofauti.
Yes.
We have got high fashion and pageantry.
Yes.
So mostly they have been doing pageant, of which pageant but not that pageant, like not that perfect.
Yes. Yes.
Utaona kama kuna event unaambiwa kuna Miss Valentine Diani, poster imetolewa late, details zimetolewa late.
Yeah.
Sasa like utaona hao wenye wanakuja contest hawaja practice, hawana idea ya chochote. But ndio maana nikaamua mimi kama mimi, acha nitengeneze kikundi, hawa watakuwa wanajifundisha, kama kuna event wanajua mapema.
Yes.
So najua wakiendelea namna hiyo venye wanakuja wanajifundisha, wanajituma venye wanajituma hivi, wanaenda mbali sana.
Yes.
Like utashtuka hata wana represent hii country, si Diani peke yake, watakuwa hata nje.
Okay.
Yeah, because mimi najua watu wenye niko nao. And venye nilikwambia mara ya kwanza, I'm handling stars and they're my stars.
Yes. Okay. Okay.
Yeah.
Unapozungumzia huko na academy ama akademia ambayo inaweza kushughulikia masuala ya modeling ama wanamitindo na masuala mengine, nani ana support kazi yako ama unawezaje kuweza kusimama katika kazi hii na kupiga hatua ambazo ni zinaleta natija?
Asante sana kwa hilo.
Yes.
Sasa kama mimi sina mtu binafsi, ni mimi nimeiunda, lakini support sana kubwa sana napata kutoka kwa hii club inaitwa Full Moon Club.
Yes. Yes.
Management ya Full Moon Club inanipatia support kubwa sana. It gives me easy work. So ndio maana ukiona event yangu naifanya huko, najaribu kuwashukuru because wananisupport sana.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo Full Moon wanatia mkono katika shughuli zako.
Yeah, wanatia mkono ndani sana, si hata kutia tu ndani sana zaidi.
Okay. Naam.
Yeah.
Okay, mpenzi mtazamaji, kama unavyoweza kusikia, hizo ni moja kati ya masuala ambayo yanaweza kufanyika katika ukuzaji wa vipaji ya sasa sanaa ya modeling na sanaa zingine nyingi. Kwa sasa hivi tunataka tu kuweza kuzungumzia swala zima la uwezo wa kuweza kuigeuza modeling kuwa biashara. Pengine una ndoto yoyote ya kuweza kuigeuza modeling iwe ajira, yani modeling moja kwa moja ifanyike kuwa ajira, isiwe tena entertainment, isiwe tena kitu ambacho kinaweza tu kutumika kama burudani, bali iwe kitu ambacho kinaweza kugeuka kuwa biashara. Pengine una malengo yapi ama una ndoto ipi siku zijazo, na unahitaji nini pengine uweze kufika pale ambacho umekikosa?
Asante sana. Sasa kwa modeling kwa sasa sieki kama like set ni entertainment, like entertainment.
Yes. Yes.
I'm doing this, I'm working with these ladies so that they can get their courage, they can have their confidence, they can also be stable.
Yes. Yes.
Unajua kutembea na hizo viatu si rahisi.
Yes.
So I want them to be stable, very flexible, gain confidence, and then like wakuwe watu wanaweza jituma, unaona. Wewe kama model you have to be creative.
Yes.
As a model you have to be creative, like more than creative.
Yes.
So unaona kama mimi naweka event, mtu atakuja na design yake.
Yes.
Kila mtu atakuja na design yake. So you have to be creative, like, so that one shows that you are a business woman or man, because you have to be creative.
Yes.
You have to be one step ahead than someone.
No. Yes.
So as a model, for me, I'm not doing it for the entertainment, no. Okay, wengine wataona ni entertainment, but mimi nafanya hivi kwa ajili ya hawa ndugu zangu.
Yes.
Nataka wa gain their confidence, they have the courage, they be flexible and be more creative.
Yes.
So apart from that, nikiendelea tu kufanya kazi nao, wakijituma wanavyojituma, ikiwa yeah, inaweza kuwa kama biashara, manake huwezi niambia utakuja kuchukua mtu mwanafunzi wangu akuadvertisie nguo na like hakuna venye unamsaidia.
Yes. Ni kweli.
Lazima umfurahishe kidogo, unaona, lazima umfurahishe, si hata kidogo, lazima umfurahishe.
Yes. Yes.
And then for my models nafanya hivyo ndo hata wakiwa stage, kuna yule mtu ataona like this lady or this gentleman has a passion, I can sponsor him by doing what?
Yes.
Sponsoring her events. Hata akitaka kwenda ku contest wapi, atakuwa na anakuwa sponsored, like anakata for mahitaji yake yote.
Yes. No. Yes.
So nataka like wakuwe like, wanaweza bahatika, wanaweza faidika kimaisha mbeleni.
Okay.
Yeah.
Yes, na nahisi hata sisi katika kucheza role ya kuweza kusupport swala zima la kisanaa, ipo haja ya tutaanza kuambia models vile tulivyoona field kama you came up with a creativity of wearing some plastic ambayo tuliona kule katika Karaoke Fashion Fusion. Unapokuja katika midahalo yetu pia uweze kuja na ubunifu ule tuweze kumwonyesha mtazamaji kuwa hivi ndivyo hili swala linafanyika, kwa sababu mimi naweza kusema kuwa kati ya modeling ambazo nimeweza kuhudhuria kweli I have witnessed creativity of high level, na nikahisi kuwa hizi creativities hazifai tu kuishia hapa, zinafaa kwa sababu zinatuma ujumbe na nataka nirudi pale ambapo wewe umeweza kupazungumzia ukasema kuwa the marketing time ambayo inatumika ni ndogo sana, kwa sababu whatever I see in those modeling, It's something so amazing ambayo inafaa ionekane na watu wengi sana. But uweze tuproducia poster 3 days to the event.
Yeah, sure.
Eh?
Yeah.
Watu wengine wameroll out program zao za wiki nzima, watu wengine wameroll out program zao za mwezi mzima. Kidogo yani hicho nasema na kuwa we should not make this event as an emergency thing, na ni kitu ambacho kimeundergo a lot of planning. Kwa hiyo lazima tuweze kuembrace vitu kadhaa tunapoamua kuvifanya, kwa sababu the creativity ambayo tunaifanya inabaki katika circle ndogo sana, ambayo kwangu mimi naona pengine kwa njia moja ama nyingine ni makosa, lakini tumeweza kuhakikisha kuwa tutakuwa tunashirikiana na watu tofauti tofauti kupitia kipindi cha Talanta na Sanaa kuhakikisha kuwa tunahusika katika marketing, kwa sababu the audience ambayo tuko nayo na audience ambayo mtu mwingine ako nayo itakuwa ni vizuri sana sana go tell a friend to tell a friend, kwa sababu huu ubunifu tukijifanyia sisi sisi ambao tumezoea kuonana utakuwa hauleti natija, lakini tukifanya kwa mawanda makubwa, kwa sababu kwa mfano tunapozungumzia masuala ya conserving the environment, ni vizuri tuweze kuleta watu kama waneema wale conserving the environment, wawe wamekaa pale, tumewalika, tunawaambia modeling yetu tutakuwa tunahusika katika themes za conserving the environment.
Yeah, sure. Kabisa. Yeah. Environment.
Kwa hiyo wanakaa pale, wanaona creativity ambayo imetumika pale na plastic bottles. Tukiwa pale tumeona watu ambao wanahusika pakubwa na swala zima la mambo na African culture, tunaenda tunatafuta wakereketo African culture wakae pale, kwa sababu through conservation of the environment ya wale watu, Neema inaweza ona wale models pale ikasema huyu alifanya hii kazi vizuri, tumchukue, anapata ajira.
Yeah, ndio.
Huyu alifanya hii culture vizuri, tumchukue, anapata ajira. Kwa hiyo nahisi kuwa kikubwa zaidi tuweze kusema kuwa ipo haja ya kuweza kushirikiana katika hii industry ili mwisho wa siku tuwe na kitu ambacho kitakuwa ni kikubwa zaidi.
Yeah.
Yes, nataka nikupatie fursa uweze kumpatia motivation mtu ambaye ako pale nje amekata tamaa, kwa sababu nimejuzwa tu kuna dakika 3. Mtu ambaye ako pale nje amekata tamaa, ungependa kumshauri vipi? Alafu uweze kupatia ujumbe wako mtazamaji kuhusu sanaa nzima kwa ujumla. Yes.
Asante sana.
Naam.
Kwa watazamaji wenzangu, sioni kama kuna haja ya mtu yote kukata tamaa.
Yes. Yes.
Hakuna haja hata kidogo. Maanake ukianguka leo, unafaa uamke uendelee kutembea.
Yes. Naam.
Si kila kitu kinakuanga perfect. Hata ukitengeneza nyumba lazima ukuwe na foundation, alafu ndio nyumba isimame.
Yes. Naam.
Sasa mimi kama wenzangu, vijana wenzangu wako hapo nje, naweza kukuambia all about this youth and all about your talent.
Yes.
You have to be you. You have to stand by you.
Naam. Naam.
Avoid peer pressure. Just be you. You don't do something because this person is doing it. I want to be in this level because she or he is in that level.
Yes. Yes.
Just be you, do you, and stay you. And then something else I can tell you, my friends or my fans, I just want you to be responsible.
Naam.
Like, be ready to take leadership.
Yes.
Yeah, when leadership comes, just take it. Grab the opportunity. Yani, usikuwe tu wewe uko hapo unajiambia huwezi, unaweza. Wewe kama wewe unafaa tu kuamua, mimi nataka kufanya hii. Kama wewe ni mwanasoka, mimi nataka kufanya soka.
Yes.
Na usimamie hapo, ujitume. Everything, be it in model, it needs consistent. You have to be consistent in training. You have to be everything. You just be consistent. Be it in training or what, you be consistent and then you'll make it.
Yes. Naam.
Don't ever feel like you cannot make it. You'll make it in life.
Okay.
Nobody's like imperfect.
Yes.
Everybody's imperfect and everybody's perfect.
Okay.
So no, there's no room for giving up. For me, there's no room for giving up. Kama kuna mtu ame give up kwa maisha, then you have to like think twice.
Okay.
There's no room for that. Yeah.
Thank you, thank you. Na pengine kuna mtu pale nje anahisi kuwa anataka kumfikia madam kwa sababu amesikia kona academy, anakufikia vipi? Pengine kwa sekunde 30 uweze kumwelezea anakupataje?
Kwa mimi niko na nambari yangu ya simu na niko na TikTok account, niko na IG.
Yes. Yes. Yes.
So naweza nifikia TikTok na najiita African Beauty.
Yes.
Like mimi ni African Beauty. Huwezi ni convince mimi si mrembo.
Yes. Yes.
Hapana.
No, no, no.
Mimi ni mrembo. Sasa mimi ni African Beauty. Namba yangu ya simu ni
Yes. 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 Naam. Yes.
0791816512.
Okay. Pengine nikwambie kongole sana, ni watu wachache sana wenye uwezo wa kusoma nambari zao kwa lugha ya Kiswahili kwa ufasaha zaidi.
Kiswahili hiyo.
Pengine mimi niseme tungependa kuketi na wewe hapa zaidi na zaidi na zaidi, lakini tunaona muda haupo nasi. Kwa hiyo niseme shukran sana kwa kuweza kukaa nasi hapa.
Ndio kabisa.
Utuahidi kuwa hii sio mara ya mwisho kuketi na sisi maeneo haya.
Nawaahidi hii si mara ya mwisho, hii ndio tumeanza.
Yes.
Hii ndio tumeanza, hata kama si mimi peke yangu, Tutakuwa tunakuja, tutakuwa tunakuja na wenzangu wawaambie pia nao challenges wanapitia, vitu zenye wanafurahia.
Yes. Yes. Yes.
Nitakuwa nawaleta, si mara ya kwanza, si mara ya mwisho, ndio tumeianza.
Okay. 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 Okay.
Asanteni.
Okay. Asante sana, asante sana.
Thank you.
Basi mpenzi mtazamaji, tunasema kuwa kuna marefu yasiyokuwa na ncha, na hapo ndipo tunaposema imetosha katika mdahalo huu na Miss Valentine Diani 2024 Madam Florence, ambaye tumeweza kusemezana naye mawili matatu. Kufikia hapo, sina budi ila kulikunja buswati la mazungumzo haya siku ya leo. Niseme shukran kwa kila mmoja aliyeweza kufanikisha kipindi hiki na sehemu hii ambayo tumeweza kushirikiana katika kuhakikisha tunapeperushia kipindi hichi kwa njia moja kwa moja. Asante sana kwa mpiga picha wetu na mwelekezi Hamza Adam ambaye amehakikisha kuwa picha hizi zinawafikia kwa njia moja kwa moja pamoja na sauti. Mie nafahamika kama Andalla Francis Dennis na hii ni Talanta Mwanza Media, kipindi Talanta na Sanaa. Shukran.